Radio Maria kama chombo cha uinjilishaji. Hamfanyi biashara yoyote, na kwa sababu hiyo mnayo nafasi ya pekee katika maisha na imani ya watu. Pengine hamtajua kuna watu wengi sana ambao wanalishwa kiimani wanaposikiliza Radio Maria. Mimi nimeanza kuijua Radio Maria nikiwa mwanafunzi kule Roma mwaka wa 86. Wakati ule masomo niliyokuwa nafanya sikuwa tena na vipindi vingi. Ilikuwa ni awamu ya kupigania shahada ya udaktari, ambapo nafanya kazi nyingi zaidi nyumbani na maktaba. Sasa nikiwa nyumbani nafanya kazi zangu, nilikuwa nawasha radio, na ilikuwa Radio Maria. Hawa Radio Maria kule Roma walikuwa wanalenga vikundi mbalimbali, na kati ya vikundi ambavyo vimeachwa pembeni au solemba ni madereva wa magari mazito. Hawa waliweza kuwasiliana na Radio Maria, wakatuma ujumbe, wakapokea hamasa na kutiwa moyo katika kuishi imani yao, hata katika utume wao ulio mgumu sana. Wengine ambao walikuwa wanalelewa vizuri sana na Radio Maria, kwa Kiitaliano wanaitwa Kazalinge. Kazalinga ni kina mama wa nyumbani, mama ambaye ukimuuliza mtoto hapa, mama yako anafanya kazi gani, anakuambia hana kazi, lakini ana kazi kubwa sana. Manake nyumba hiyo haitasimama bila uwepo na mchango wa mama. Ni muhimili wa nyumba. Kwa hiyo Radio Maria iliwafikia na kuwahudumia hawa kina mama wanaotegemeza nyumba. Kikundi cha tatu nilichogundua kwamba walikuwa wanafikiwa na Radio Maria ni wagonjwa. Wagonjwa mahospitalini, nao walikuwa wanajengwa sana na Radio Maria. Kikundi cha mwisho ambacho niligundua kwamba kilikuwa kinafaidi au faidika kupitia Radio Maria ni wazee. Kule Ulaya ukizeeka hukai tena kwenu, unaswekwa kwenye nyumba ya wazee, unaingia malezi. Na kule malezi unaweza ukawa mpweke sana, unaweza ukasononeka, unaweza ukavunjika moyo. Sasa Radio Maria ilikuwa na namna ya kuwafikia hawa watu ambao wameswekwa huko, wanasononeka, walipata faraja. Kwetu Tanzania Radio Maria karibu inafanya mambo hayo hayo. Nadhani kwa madereva inawezekana hamjawafikia, lakini ni vizuri mkajipanga.
Sawa.
Najua mama yangu mzazi, mama yangu ana miaka 92.
Nishasali.
Kichwani yuko vizuri sana, lakini miguu haifanyi tena kazi. Na
Nilishasali naye Baba Askofu. Nilishasali naye na Radio Maria.
Kweli eh?
Ndio Baba Askofu.
Basi hongera.
Amina baba.
Sasa yule mama anasikiliza Radio Maria kila siku, kila siku, na akifaulu kunipigia simu ananiambia nimesikiliza Radio Maria, Nimesikia pia nani misa ulioadhimisha wakarusha na kuombea.
Amina.
Basi. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye hana tena shughuli ambayo anaifanya ila kusali, watu wakienda kumwomba ushauri na pia kusikiliza habari njema kupitia Radio Maria. Asanteni sana kwa kufikia hata mama yangu mzee.
Amina baba.
Mimi mwenyewe ningependa sana kuendelea kuwasikiliza. Shida muda sina. Manake nikiwa hapa ofisini siwezi nikasema haya jamani ondokeni nasikiliza Radio Maria. Lazima niwasikilize wale wanaokuja. Lakini najua mnafanya kazi na mnafanya kazi nzuri. Na kama Dar es Salaam inajitokeza kidedea katika kuitegemeza Radio Maria, naomba hilo litambulike kwamba ni utambuzi kwamba mnafanya utume muhimu, mnafanya utume nyeti. Naomba muendelee kutekeleza utume huo, kanisa liendelee kuimarika na watu wa Mungu waendelee kupata habari njema. Najua kwamba Radio Maria inasikilizwa sio tu na Wakristo, hata Waislamu. Kuna nyakati nikipata nafasi tu ya kusikiliza, kama mna sijui mnatoa salamu ile ya 100 200, nikisikiliza hapa na pale, unaweza kusikia na Muislamu yumo wamo, au wanatuma salamu au wanaweka 100 200, ila najua wanaoleta 100 200 zaidi ni Wakristo. Lakini yeyote anayeleta basi Mungu ambariki. Sasa swali, mmesema mlikuwa na nia ya kufungua vituo 10, mmefungua 8. Hongereni, kwa sababu hata hivyo 8 katika mazingira kama ya kwetu sio haba. Mmepambana, mnaenda vizuri, endeleeni kuchapa kazi, mtafikia huko hata huko ambako mlikuwa na nia ya kufika na hamjafika bado. Nawatakieni kila la heri na baraka.
Asante baba na kwako pia.
Barikiwe.
Amina.